Kwa vipi na kuaje wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons pamoja na Kajala Masanja. KAJALA Masanja bwana hapa amemjibu Romy Jons kwa mara ya kwanza kwa sababu nimetoka kupatia hapa ka story kafupi kuhusiana na hawa watu wawili, Romy Jons pamoja na Kajala, kwamba Romy Jons alikuwa na comment sana kwa KAJALA Masanja kipindi cha nyuma, na baada ya KAJALA Masanja kusameheana na HARMONIZE, Romy Jons alivyokuwa anaendelea kucomment, kwa sababu alikuwa na comment pia kuhusiana na mahusiano yao. Kwa hiyo watu wakawa wanamtukana sana Romy Jons na kumwona ni mtu mnafiki anawanafikia, yani sio kwamba eti analipenda lile penzi, watu walikuwa wanamuona kama anawanafikia KAJALA Masanja pamoja na HARMONIZE. Kwa hiyo wakawa wanamtukana sana Romy Jons bana, ikabidi amwage KAJALA Masanja, aka comment kwenye posti moja hivi na kumwambia leo ndo siku yangu ya mwisho kucomment kwako KAJALA Masanja, kwa sababu watu wako wanakuwa wananitukana sana kwenye kila comment ambayo mimi nakuwa naiweka. Unaona bwana. Kwa hiyo Romy Jons akawa kweli ameacha kabisa kucomment kwenye chochote ambacho KAJALA Masanja amekiposti. Sasa baada ya KAJALA Masanja kuachana na HARMONIZE msimu huu tena, Romy Jons bwana karudi, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anamuita mnafiki kwa sababu Kajala alikuwa na HARMONIZE. Kwa sasa hivi karudi, na aliporudi comment yake ya kwanza ni kwenye hii post ya KAJALA Masanja ambayo Kajala bwana akaweza kuposti picha zake safi katika muonekano mzuri, alafu anakuja kusema kwamba act like you are the one, you are the love of your own life, kwamba jaribu kuishi kama wewe ndo pendo pekee la maisha yako. Au jaribu kufanya kama wewe ndo pendo pekee la maisha yako. Romy Jons akaja akasema kweli kwamba kweli unaweza ukaishi na kujifanya wewe ndo pendo pekee la maisha yako, kwamba hauhitaji mtu mwingine wa kuja kukupa faraja tofauti na kujipa mwenyewe. Romy Jons anamwambia KAJALA Masanja kweli. Sasa Kajala akaja akaona hiyo comment ya Romy Jons. KAJALA Masanja akaja akamjibu Romy Jons kwa kumwambia kwamba umerudi tena, akaweka emoji za kucheka sana kwamba umerudi tena. Wakati mara ya kwanza Romy Jons aliweza kumwaga Kajala kwamba bwana, mimi naondoka, hautoniona tena, watu wako wananitukana sijui nini nini. Sasa hapa Romy Jons anamwambia Kajala anamwambia Romy Jons kwamba naona umerudi bwana tena kwenye familia, kwa sababu mara ya kwanza ulijifanya sijui nini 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 nini, sasa hivi naona umerudi tena. So anasema naona umerudi tena. Sasa baada ya kusema hivyo, yeye akaja akasema kwamba Romy Jons unaonekana unamjua sana KAJALA Masanja wewe. Mwingine akaja akasema Kajala hauna akili we mwanamke, huyo mtoto wako Paula umemzalisha au unamzalilisha sana. Kwa sababu kwamba Romy Jons mwambie arudishe gari huyo mwizi yeye pamoja na mwanae. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja mwanamke mwizi we, tapeli wewe. Yakaja Romy Jons pia akaja akamjibu hapa KAJALA Masanja kwa kumwambia kwamba japo sina hakika kwamba nimerudi, lakini sina uhakika. Romy Jons bwana huyu akaja akasema huna baya Romy Jons, kwa sababu kwamba brother tell this lady that I want. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Romy Jons nyie ndo mlimtuma akavuruge tembo, akamvuruge tembo. Mwingine pia akaja akasema KAJALA Masanja wewe ni chuma. Mwingine pia akaja akasema KAJALA Masanja mume wa mtu huyo na wanapendana sana na mke wake. Anasema kwamba wewe ujikoki tu. Wewe mwingine akaja pia akasema kwamba KAJALA Masanja wewe ni mdangaji sana na mdangaji mwenzi kama wadangaji wenzio. Anasema kwamba wanalisishana mali, wewe unalisisha kwamba wenzio wanarisishana mali, wewe unamlisisha mwanao udangaji. Uwezo wakubwa wenye matapeli popote walipo wakamatwe, mwaka huu wamlipe yule binti pesa zake. Mwingine pia akaja akasema KAJALA Masanja umechukua hela za Makonde, ushamba kwamba mshamba umeamua ujiondokee apambane na hali yake. Anasema safi sana KAJALA Masanja, mjini ni shule. Anasema pupa imemnyosha. Mwingine akasema kwamba mwacha kalime korosho huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata hivyo nimeshukuru kaka Alivyo kwamba hata hivyo nimemshukuru sana kaka alivyoshtuka mapema kwamba hawa watu wanamfilisi. Mwingine pia akaja akasema kwamba acheni makasiriko, kwani kuachwa ndo mwisho wa maisha. Anasema kwamba unakuwa mjinga kama wewe hujawahi kuachwa. Yapo mwingine akaja akasema pia kwamba mnatuharibia watoto na kizazi chetu jamani. Anasema bora msio mnaweka wazi mahusiano yenu. By the way, so far watoto wanaowafuatilia wanaona ni kitu cha kawaida kuachana. Shame on you again. So hapa anasema kwamba kina Kajala Masanja, kina HARMONIZE wanaharibu kizazi pamoja na watoto, kwa sababu wakiona hivyo wanaona kumbe kuachana ni kitu cha kawaida sana. Kwa sasa kwamba kwani kuachana, kwani walioana jamani, walioana lini au uliwaona wapi? Anasema mzee anasema kwamba mzee, zinaa ni haramu, hakuna walioana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba umesema kweli aisee, watoto wetu wakiona hivyo wanaona kuachana ni kitu cha kawaida sana. Yeye akaja akasema kwani mtoto wako ni bendera fata upepo? Pia akaja akasema katizo unashindwa jamani kutofautisha wanandoa na wazinifu wawili. Kama hujui basi jua kwamba hakukuwa na ndoa, yani hawakuwa wameoana. Kwa hiyo usiingize ndoa na kukejeli ndoa wakati wahusika hawakuwa tayari wameoana. Anasema unaposhtumu ndoa unatuonea sisi tulio katika ndoa, wakati wahusika hawa Kajala Masanja na HARMONIZE wenyewe hawakuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo hata hawathamini ndoa. Du. Hii jamani. Hawa mwingine akaja akasema Kajala ananichanganya sana. Anasema kipindi upo na Konde ulikuwa upendezi, lakini sasa hivi mbona kama unapendeza sana, na katika kupendeza kwako design kama unamtaka Konde hivi. Du. Mwingine akaja akasema picha zinachanganya, zinakuchanganya. Akaja akasema kwamba zinanichanganya mno aisee, kwa sababu Kajala Masanja sasa hivi naona kama anazidi kung'ara zaidi. Kwa sababu kwamba kumbe tunawawaza hivi ni wengi. Mimi ananiuzi eti akiwa peke yake ndo anapendeza. Mimi sijapenda kabisa kuachana kwao. Mwingine akaja akasema da, maisha haya magumu sana aisee. Kwa kweli, yani range zote mbili ushapokonywa na sasa hivi umebaki kutembea kwa miguu na kupanda Uber. Pole sana Kajala Masanja kwa yaliyo kukuta. Natumaini utapata mwanaume mwingine wa kukufariji katika maisha yako. Kwa sababu kwamba sema hatujakata tamaa. Anasema kwamba mapenzi yako pale pale. Anasema Kajala Masanja anakuja na moto mwingine. Na sasa hivi yupo anazunguka kwa klabu kutafuta maini mwingine. Akaweka emoji za kucheka sana. Du. Kwa sababu kwamba jamani mmezidi, kwani Kajala Masanja ndo wa kwanza kuachana au kuachwa? Mnavyomwandama utadhani mnalipwa yani. Mwingine akaja akasema kwamba au sio eh? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo jimu siku hizi uendi tena jamani na HARMONIZE, unaenda peke yako, lakini hongera kwa kuwa bado hujaharibu ratiba ya maisha yako. Kwamba Kajala Masanja ameachika, lakini kuharibu ratiba ya yeye kutokwenda gym ni kitu ambacho hakifanyi kabisa. Unaona bwana, ni kitu ambacho hakifanyi kabisa, anaendelea kwenda gym na maisha mengine yanaendelea. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.